Usiache kujaribu kufanya jambo lolote kwenye maisha yako, hata kama hilo jambo umelifanya mara nyingi sana inashindikana. Usiache kuendelea kujaribu kufanya. Unajua mambo haya, siku moja nilikuwa nafanya kazi zangu za huduma, niko na huwa napenda kufanya shughuli kanisani kama watu wengine wanavyofanya, shughuli za vyombo, shughuli za usafi. Mara nyingine nafanya hivyo nikitafuta baraka za Mungu. Siku moja nilikuwa na andaa vyombo, nataka kuhubiri. Wakati naandaa vile vyombo vikawa vinagoma kufanya kazi. Nikawa najaribu mara ya pili, nagoma kufanya kazi. Najaribu mara ya tatu, vinashindikana. Sasa nikawa nimefanya mara nyingi sana. Nikasikia ndani mwangu hali ya kukata tamaa ya kwamba wacha niachane navyo. Lakini wakati nimekata tamaa kidogo, baada ya muda kidogo nikasikia tena nguvu, ngoja nijaribu tena mara nyingine. Nilipojaribu mara ya mwisho, ile vyombo vikawaka, mziki ukawaka. Nikashangaa, wakati narudi natoka kuwasha ule mziki, nilikuwa napanda kwenye madhabahu ya Mungu nianze maombi yangu, nikasikia sauti ya Mungu waziwazi inaniambia usiache kujaribu kwenye maisha yako. Nilishtuka kidogo, nikasema Mungu anaweza akatumia kitu kama hiki cha kawaida kabisa kuongea jambo muhimu sana kwenye maisha yako. Nikasikia sauti waziwazi, nikaiandika, nikajua kwenye maisha yangu ni asiache kujaribu kufanya mambo, hata kama nitafanya mara kadhaa inashindikana, inabidi nifanye mara nyingine, nifanye mara nyingine. Na hii sauti naileta kwako leo, usiache kujaribu kufanya jambo kwenye maisha yako, hata kama umejaribu mara nyingi sana. Unajua, niliposikia ile sauti nikaingia kwenye maandiko, kitabu cha Ayubu sura ya 8 mstari wa 7. Ayubu 8 mstari wa 7 anasema tena, ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, mwisho wako ungeongezeka sana. Neno ungeongezeka inamaanisha kuna namna huyu mtu alisita katikati, alikata tamaa mahali. Maana anasema mwisho wako ungeongezeka. Maana yake kama ungeendelea kujaribu kufanya, kujaribu kufanya, mwisho wako ulikuwa ni mkubwa sana. Lakini sasa kuna namna ambavyo maisha njiani. Kuna namna ambavyo mtu ameishia njiani. Sasa anamwambia ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Umesikia hiyo kauli ya Mungu? Usiache kujaribu kwenye maisha yako, kwa sababu kuna nyakati nyingine mazingira yatakukatia tamaa, yatakuvunja moyo, utaona kama hii jambo haiwezekani tena. Lakini nimejifunza ya kwamba pale ambapo hali ya kuvunjika moyo na kukata tamaa kwenye jambo ulikuwa unafanya inapokuja, ndipo mwisho wako wa kumaliza au kufanikisha hilo jambo ulikuwa umefika. Binafsi kuna mambo unakuta unajutia kwenye maisha kwamba ningefanya ile jambo, ningeendelea, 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 ningekuwa wapi sasa hivi? Kwa kuna mambo kwenye maisha unafika hatua unakumbuka kwamba kuna kitu nilikuwa nafanya nikavunjika moyo mahali nikaacha kufanya, lakini ningeendelea, mwisho wake ulikuwa ni mkubwa sana. Nataka leo ukamate haya maneno, ijapokuwa mwanzo wako ni mdogo, mwisho wako unaweza kuongezeka na ukawa mkubwa sana. Usiache kujaribu kwenye maisha yako. Hii ni sauti ya Mungu alisema na mimi, nami nakuletea sauti hii. Usiache kujaribu kwenye maisha yako. Jaribu mara nyingi uwezavyo mpaka ufanikishe unachokifanya. Kuna vitu vingi watu wamefanikisha kwenye maisha haya kwa kujaribu mara nyingi sana. Nilikuwa nasoma project ya bilionea moja duniani ambaye alifanya ile project mara nyingi sana inashindikana, ya mambo ya anga, anashindikana mpaka akatoa fedha yake yote alionayo ikashindikana, lakini baadaye akaja kufanikisha ile project na ikamtoa kuwa mtu mkubwa na tajiri bilionea sana duniani. Kwa hiyo kuna watu wengi wamefanikiwa kwa kujaribu mara nyingi sana. Nataka roho ya kujaribu mara nyingi unachokifanya iingie ndani mwako. Usikate tamaa kwenye maisha yako. Jaribu mara nyingi uwezavyo. Na hii ni sauti ya Mungu kwako. Jaribu mara nyingi uwezavyo. Usiache kujaribu, usiache kujaribu, usiache kujaribu. Kuna wakati majaribio mara kadhaa Itakupa njia ya kutokea na itakufanya utoboe kwenye hilo eneo katika jina la Yesu aliye hai. Asante. Ni Apostle Nelson na kubariki na maneno haya ya thamani sana. Amen. Ubarikiwe sana.